Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
This is AyoTV, welcome back again. Na leo tuko na mgeni mwingine mrembo wa nguvu kutokea 254, I mean Kenya. Kaja Tanzania kwenye media tour na kuna ngoma wanaifanya hapa na Barnaba. Sasa tufahamu baadhi ya vitu kutoka kwake, huenda ukamfahamu, lakini pia ufahamu kuhusiana na mziki wake. Mambo?
Poa poa sana.
Uko fresh?
Niko freshi sana.
Watanzania wakufahamu kwa jina gani?
Viola Karuri.
Kwa jina la kisanii?
Viola Karuri.
Hilo hilo.
Hilo hilo.
Wewe ni Mkenya, ni wa wapi au unaishi Kenya, unaishi wapi vizuri?
Mnaishi Kenya, Nairobi. Nusu Mbongo, nusu Mchaga.
Nusu Mbongo. Wow.
Ndio. Mama Mchaga.
Shimboni.
Nasicha.
Wow, she is very.
Ehe, wewe mwenzangu eh?
Yeah. Uko vizuri, safi.
Ehe. Niko Kikuyu.
Mama ni Mchaga, baba ni Mkikuyu. Ilikuwaje baba nani mama, yani walikutanaje? Historia kidogo.
Baba alikuwa anaishi Arusha na babake, tuseme babu yangu.
Okay.
Alafu babu yangu alikuwa anafanyia kazi sijui Tazara nafikiri. Enzi hizo eh? Alafu wakakutana huko huko shuleni, alafu alikuwa anaenda high school Moshi. Ehe, wakakutana huko. Alafu wakaishi Dar, baada ya muda wakahamia Nairobi.
Wewe ukazaliwa Tanzania, ukazaliwa Nairobi.
Nairobi.
Wow, hongera.
Asante.
Karibu nyumbani.
Asante. Wewe unaelewa eh?
Kwa historia yako ya kimuziki ilianzia wapi mpaka leo Viola kaja Tanzania kwenye media tour?
Nimekuwa nikifanya mziki kwa muda. Nilitoa album yangu ya kwanza nikiwa Marekani. Inaitwa Everything. Watanzania wanapenda sana wimbo wangu mmoja huko kwenye hiyo album inaitwa Nakupenda. Huo wimbo unaitwa Nakupenda. Baada ya hapo nimekaa Kenya nikifanya mziki, nimetoa singles kadhaa ambayo sasa hivi naelekea album yangu ya pili. Nimetoa singles kama Aibu, Yolo, Milele ambayo ilikuwa inaficha Kolo. Kuna Despacito Swahili ambayo ilichezwa chezwa sana. Ehe, naona hata wewe sasa hivi.
Ni yako pia eh?
Naona sasa hivi unasema hapo unaifahamu hiyo eh. Despacito Swahili, alafu Azizi, alafu sasa hii kazi nimekuja kuitambulisha inaitwa Nitakungojea.
Nitakungoja. Kimezungumzwa nini humo ndani?
Ni story, mi huwa naandika story za ukweli. Nilikuwa na drive kutoka Nairobi kuelekea Mombasa. Mombasa ni nyumbani eh. Nilikuwa na drive nikielekea Mombasa. Nimekulia Mombasa lakini naishi Nairobi. Haya. Kwa hivyo nilikuwa na drive kutoka Nairobi nikielekea Mombasa, nikasimamishwa na polisi eneo fulani linaitwa Mlolongo. Akaniambia nishuke kwenye gari, nikashuka kwenye gari. Kaanza kuniuliza unaelekea wapi? Naelekea ofisa, naelekea Mombasa. Unarudi siku gani? Narudi kesho. Haya, nenda urudi, nitakungojea hapa hapa. Uende urudi, ukiacha gari yako nitakugadia gari yako, sijui nenda haraka haraka, lakini kwa sababu ningependa kukaa karibu na wewe. Sasa wakati huo ninafikiri ya kwamba polisi alikuwa ana inspect gari, kumbe alikuwa anataka kunitongoza mimi. So hiyo story ndio ikawa wimbo.
Ni historia kweli?
Ndio, ni ukweli, ndio.
Wow. Sa, umefanya hivi ili kama funzo kwa watu wengine, watoto wa kike ambao wanakutana na hizi kashikashi.
Hapana, nimefanya kwa sababu polisi ni watu pia. Kumbe ni wanaume kama wanaume wengine, japokuwa huwa tunaona kama uniform peke yake. Ukiangalia polisi ni uniform, ukimuona unamuogopa. Kumbe polisi pia ni mafisi.
Kwa hiyo kwa muda kwa maana nyingine kwamba unamtetea polisi pia ana haki, anaweza kukutongoza.
Ndio, ndio. Kwa nini? Kwa nini wewe unitongoze na polisi asinitongoze?
Lakini anapokuwa kwenye mazingira ya kazi anaruhusi pale, yuko kazini.
Wewe ukiwa kazini huwa huoni wasichana au wanawake alafu ukawa
Viola anamaanisha pia polisi ana haki hiyo. Ehe, umekuja Tanzania rasmi, ushaanza media tour, ushatembelea baadhi ya vituo tayari vya redio au nini?
ndio. Ndio, nimetembelea baadhi ya redio na televisheni.
Okay, una mpango wa kukaa kwa muda gani?
Siku mbili zaidi, nafikiri Jumanne tunaelekea Arusha, alafu ndio turudi Nairobi. Baada ya hapo niko na media tour pia Kampala, alafu nirudi Nairobi tena.
Unajua ni una damu yetu ya Kichaga. Kwa nini hujaplani kuja kukaa Tanzania?
Hapana, kwa sababu nilikulia Kenya, kwa hivyo huko ni nyumbani, japokuwa hapa ni nyumbani pia, lakini huko ndiko nyumbani.
Unajua
Tunasikiaga kuna taarifa ziko za chini chini sana hizi kwamba Wakikuyu wana nguvu sana Kenya, ni kila kitu ni kwao, ni kwao.
ya kwamba
Wewe ni Mkikuyu.
ndio
Ni la kweli?
Kiela ndio.
Kivyeo pia?
Hapana, sio
Kivyeo wanapendeleana kwamba vile kivyeo wanapeana.
hapana, hapana, hela ndio, kwa sababu kama mimi Mkikuyu na Mchaga, mimi niko serious na hela.
Safi sana.
Lakini Wakikuyu hapana, vyeo hapana, lakini tuko hardworking sana tuseme, ndio
Okay. Sawa, sasa hivi tumekukuta katika studio za Barnaba. Barnaba ni msanii mkubwa hapa Bongo.
sana, ndio.
Anything tutegemee? Nini?
Kolabo, kolabo, kolabo kali kali sana, ndio.
Tayari mmeshatengeneza?
Si mmesikia sikia track hapa nyuma eh?
Wimbo utahusu nini?
Siwezi kusema, lakini utakuwa ni wimbo mkali. Barnaba mwandishi moto moto sana, kwa hivyo wimbo utakuwa mzuri.
Okay. Amekuandikia.
Ndio, ameandika wimbo, ndio.
Okay. Chochote temi hapa, una mashabiki wanakutazama kupitia Ayo TV, lakini pia wako nchi nzima hapa, whether wako Tanzania, wako Kenya, wako wapi. Ulikuwa unawaambia nini?
Sikilizeni mziki wetu wa Kenya, pia tuna mziki mzuri eh? Japokuwa sio kama wenu, tofauti kidogo, lugha yetu tofauti kidogo, Kiswahili chetu na chenu kinatatanishana kidogo, si ndio? Tatanishana, nimeongea vizuri?
Yes.
Ehe. So Kiswahili chetu na chenu kinatatanishana kidogo, lakini mziki wetu ni poa.
Okay. Watu wanakupataje kwenye Instagram, YouTube channel yako kutazama wimbo wako?
Ehe, so utafute kwenye mtandao wa Instagram na wa Twitter, niko @ViolaKaruri, na Facebook ni Viola_Karuri kwenye peji yangu. YouTube Viola Karuri, kazi zangu, video zangu huwa ni moto sana, ni kali eh? Ziangalie na wewe Viola Karuri, alafu msubscribe ndio mjue wakati kolabo yangu na Barnaba ikitoka.